Karibu sana katika jambo la leo la siku ya 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Bila shaka umeshinda salama, nasi humu ndani tuko salama kabisa. Langu jina ni Esther Chilato.
Na ingependeza sana leo Esther kama ingekuwa tarehe 9 mwezi wa 9 29 kule mwisho nikawa 9.
Mbali dada.
Mimi ni Irene Kishiwa, mengi yatasikika hapa ni pamoja na haya yafuatayo.
Jambo la leo.
Kesho siku ya Jumatano tarehe 10 na siku ya Alhamis tarehe 11 mwezi huu, wanafunzi wa darasa la saba nchini katika jumla ya shule 19,441 watafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi.
Mama akaja, alikuwa ametoka kidogo, akaniambia wewe umekaa hapa, mtoto kang'atwa na mbwa ni kichaa. Nikamwambia kichaa kivipi? Mbona alikuwa ni kama mzima?
Jambo la leo.
Unaweza kufuatilia jambo la leo kupitia tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la leo linaanzia hapa 100.10 Singida. Mbwa anayedhaniwa kuwa na ugonjwa wa kichaa amezua hali ya taharuki kufuatia kuwang'ata na kuwajeruhi watoto watatu wa nyumba tofauti katika kijiji cha Ugauga A kilichopo katika kata ya Ugauga manispaa ya Singida mkoani Singida. Tukio hilo limetokea wakati watoto hao wakiwa wanacheza maeneo nyumbani kama anavyoeleza Saulo Steven.
Zaidi sana ameleta madhara kwa sababu mpaka sasa hivi ameshang'ata watoto.
Mama akaja, alikuwa ametoka kidogo, akaniambia wewe umekaa hapa, mtoto kang'atwa na mbwa ni kichaa. Nikamwambia kichaa kivipi? Mbona alikuwa ni kama mzima?
Wakizungumza na Jambo FM, wazazi wa watoto hao waliong'atwa na mbwa huyo pamoja na mashuhuda wa tukio hilo wamezungumzia namna ambavyo tukio hilo limetokea na kuzua hali ya wasiwasi kwa wakazi wa kijiji hicho.
Mbwa akamrukia na kumng'ata mdomoni. Baada ya hapo nikampa huduma ya kwanza, nikamwekea chumvi, alafu ndo nikachukua hatua nikaelekea zahanati, nikaenda kuchomwa sindano ya chanjo ya mbwa na kupatiwa dawa na maumivu.
Nilipokuwa napika, mama akaja, alikuwa ametoka kidogo, akaniambia wewe umekaa hapa, mtoto kang'atwa na mbwa ni kichaa. Nikamwambia kichaa kivipi? Mbona alikuwa ni kama mzima? Akaniambia hapana, mbwa sio mzima ile, amka twende hospitalini. Ndio tukaenda saa pale zahanati tukahudumiwa huduma ya kwanza, akachomwa sindano, sindano 5 ni 150,000.
Mimi ni jirani na hii familia. Zaidi sana ameleta madhara kwa sababu mpaka sasa hivi ameshang'ata watoto, japokuwa ameshapelekwa hospitali na huduma zimefanyika. Sisi kama majirani kwanza tumekaa sasa hivi tuna hofu kwa sababu huyo mbwa bado hajauliwa, bado yupo anatembea, tunaogopa hata kutoka, maana watoto hasa watoto ndo madhara makubwa ni kwa watoto.
Bwana Anton Joakim ni mwenyekiti wa kijiji cha Ugauga, anaelezea namna alivyopata taarifa tukio hilo, huku mganga mfawidhi wa zahanati ya Ugauga Dr. Hendrick Mkula akithibitisha kuwapokea watoto hao waliojeruhiwa na mbwa huyo pamoja na huduma waliopatiwa katika zahanati hiyo.
Nikapata taarifa kwa wananchi kwamba kuna mbwa kichaa amefanya uharibifu na kung'ata watoto wawili, na pia akaenda kwa jirani yao pia mwingine akang'ata mtoto mwingine. Akatuma vijana kumfuatilia yule mbwa. Bahati mbaya hawakufanikiwa kumpata yule mbwa, alitoroka akawakimbia kuelekea kule porini.
Nilipokea kwanza mgonjwa mmoja akiletwa na mzazi ambaye alikuwa ni mtoto. Jeraha hilo kwamba ilikuwa sababu kubwa ilikuwa ni kung'atwa na mbwa, ambao katika maelezo ya mzazi sema huyo mbwa baada ya kumng'ata huyo mtoto mmoja aenda akamng'ata mtoto mwingine tena, ambapo mimi niliweza matibabu ya awali kwa kumsafisha eneo la jeraha. Basi baada ya kumsafisha tena mtoto mwingine akaletwa na mzazi ambaye naye nilimpa matibabu tu ya awali. Niliwapa maelezo kwamba labda huyo mbwa waendelee kumfuatilia ili tuweze kubaini kwamba je, huyu mbwa anaweza akawa na kichaa, ili tuweze kufuatilia kwa maana ya matibabu zaidi. Wananchi waendelee kumfuatilia, ikibidi yule mbwa yani aweze kuuawa ili asilete madhara makubwa zaidi.
Kutoka hapa mkoani Singida, jambo la leo, mimi ni Saulo Steven, Jambo FM.
Tunakushukuru Saulo Steven kwa taarifa hiyo. Lakini cha msingi hicho, wananchi ama wakazi wa eneo hilo waendelee kumtafuta mbwa huyu ili asiendelee kuleta madhara kwa watu wengine, kwa sababu asipobainika kama mbwa huyu ana kichaa, wale watoto wanaweza kupata madhara zaidi. Unajua mbwa mwenye kichaa kikuuma, alafu usipopata matibabu yale yanayostahili, na unakuwa unalia kama mbwa.
Sio kulia maki nawe sasa unakuwa kichaa. Aje.
Kuja kushangaa. Mjumbe wa JLL vipi mnaenda kumwona?
Mara ghafla.
Mimi nani? Anakwambia tu wu wu.
Na kama ni mtu wa masiara anasema, hebu acha masiara bana, anazidi kubweka.
Ah, huyo acha masiara bwana. Wewe bibi, alafu unakuta wewe wala hakuangalii.
Haya, kikubwa ni kuendelea kuchukua tahadhari, eh?
Kabisa.
Haya, wanafunzi wa darasa la saba kumrazi, wanafunzi wa darasa la saba zaidi ya milioni 1, kati yao wavulana zaidi ya milioni 5 na wasichana zaidi ya milioni 6 wanatarajiwa kufanya mitihani ya kumaliza elimu ya msingi kesho kutoka katika shule 19,441 zilizopo nchini. Katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA Profesa Said Mohamed amesema maandalizi yote muhimu yamekamilika ikiwemo kusambaza karatasi za mitihani na nyaraka muhimu kwa halmashauri zote nchini. Kumrazi ni zaidi ya wanafunzi 500,000 ambao ni wavulana na wasichana ni zaidi ya 600,000.
Kesho siku ya Jumatano tarehe 10 na siku ya Alhamis tarehe 11 mwezi huu, wanafunzi wa darasa la saba nchini katika jumla ya shule 19,441 watafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Katika mtihani huu watahiniwa waliosajiliwa ni 1,172,279, ambapo kati yao wavulana ni 535,138 sawa na asilimia 46, na wasichana ni 637,141 sawa na asilimia 54. Watahiniwa wenye mahitaji maalum waliosajiliwa ni 4679. Tutatahini masomo sita ambayo ni Kiswahili, English Language, Science na Teknolojia, Hisabati, Maarifa ya Jamii na Stadi za Kazi, pamoja na somo la uraia na maadili. Mtihani huu hupima maarifa na umahiri ambao wanafunzi waliupata katika elimu yao ya msingi. Maandalizi yote muhimu yamekamilika, ikiwemo kusambazwa kwa karatasi za mtihani na nyaraka muhimu katika halmashauri zote nchini. Baraza limeendesha semina kwa wasimamizi na kuhakikisha kuwa mazingira ya vituo vya mitihani yapo salama na tulivu na kuweka mikakati ya kuzuia mianya yote inayoweza kusababisha kutokea kwa udanganyifu. Wasimamizi wahakikishe watahiniwa wote wanafanya mtihani kwa muda uliopangwa. Hivyo ni matarajio yetu kuwa wanafunzi watajiepusha na vitendo vya udanganyifu na watazingatia miongozo na kanuni za mitihani. Baraza halitarajii kuona mwanafunzi yoyote anajihusisha na vitendo vya udanganyifu, kwani atakayebainika kufanya hivyo matokeo yake yatafutwa kwa mujibu wa kanuni.
Aidha, ametoa wito kwa kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zote nchini kuhakikisha usalama unaimarishwa na wasimamizi wasimamie kwa weledi na kuzingatia kanuni za mitihani.
Nitoe wito kwa kamati za mitihani za mikoa na halmashauri nchini kuhakikisha kuwa usalama wa vituo vya mitihani unaimarishwa na kwamba vituo vyote vinatumika kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Nitoe wito kwa wasimamizi kuwa wafanye usimamizi kwa uweledi, kwa umakini, uadilifu wa hali ya juu, pamoja na kuhakikisha kuwa usimamizi unafanyika kwa kuzingatia kanuni za mitihani ili kila mtahiniwa aweze kupata haki yake ya msingi. Wasimamizi wahakikishe watahiniwa wote wanafanya mtihani kwa muda uliopangwa. Aidha, wahakikishe watahiniwa wenye mahitaji maalum wanapata haki zao za msingi, ikiwa ni pamoja na kuwapa mitihani yenye maandishi ya nukta nundu kwa watahiniwa wasioona, lakini maandishi yaliyokuzwa kwa watahiniwa wenye uoni hafifu, pamoja na kuongezewa kwa muda wa dakika 20 kwa kila saa kwa somo la hisabati na dakika 10 kwa kila saa kwa masomo mengine kama ambavyo mwongozo wa baraza unaelekeza.
Kwa mkoa wa Shinyanga, jumla ya wanafunzi 41,463, kati yao wasichana 23,938 na wavulana 17,525 wenye mahitaji maalum 54, kati yao wasichana 28 na wavulana 26 wanatarajiwa kufanya mitihani hiyo ya kuhitimu elimu ya msingi. Idadi hiyo ni kwa mujibu wa katibu tawala msaidizi elimu na mafunzo ya ufundi mkoa wa Shinyanga, Mwalimu Samon Hango.
Kikubwa tuombe tu baraka nyingi katika mitihani yao ya siku mbili, kesho Jumatano pamoja na Alhamisi.
Na wazazi lakini na walezi tuwaandae watoto kisaikolojia, kuzungumza nao vizuri.
Kabisa. Lakini mimi ni waase tu, hasa wazazi pamoja na walezi wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Huwa tayari tunakuwa na matarajio yetu kwa watoto, hasa watoto wa kike. Leo unakaa na mtoto wako na ole wako kafaulu. Ukifaulu utaniona. Kumbe hapo tayari ameshatengeneza kijiji chake, ameshapigia hesabu kwamba hapa ng'ombe 8 9 sikosi. Kwa hiyo mtoto akifika kesho katika chumba cha mtihani, Akili yake inagonga yale ambayo ameambiwa nyumbani.
Ameambiwa.
Kwa hiyo hawezi kufanya mtihani wake kwa umakini. Mwisho wa siku ana majibu yakija, binti yule anakuwa amefeli. Kwa hiyo sisi wazazi ama walezi tusiwe chanzo cha kukatisha ndoto za watoto wetu, hasa watoto wa kike.
Kabisa.
Narejea tena hapa Singida 101.10. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan amesema endapo Wanasingida watakipa ridhaa chama hicho kuongoza dola kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, watajenga vituo vya afya 10 katika wilaya ya Ikungi mkoani Singida. Dr. Samia amesema vituo hivyo vya afya 5 vitajengwa Ikungi Mashariki, huku vingine 5 vikijengwa Ikungi Magharibi.
Na vituo vingine vitano kwa Ikungi Magharibi ambavyo vitakwenda Puma, Muntiri, Minyuge, Igombwe na Mwaru.
Dr. Samia amebainisha hayo wakati akizungumza na mamia ya wakazi wa wilaya Ikungi katika mwendelezo wa kampeni za chama hicho katika kunadi sera zao kwa wananchi kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu.
Kwenye afya, mbali na kazi tuliyoifanya, tunajipanga kujenga vituo vingine 10 vya afya ndani ya wilaya hii. Vituo vitano kwa Ikungi Mashariki ambavyo vitakwenda kwenye maeneo ya Siuyu, Ligwa, Mkiwa, Isuna na Mang'onyi. Na vituo vingine vitano kwa Ikungi Magharibi ambavyo vitakwenda Puma, Muntiri, Minyuge, Igombwe na Mwaru. Huko tutakwenda kujenga vituo.
Kwa upande wa miundombinu ya umeme, Dr. Samia amesema endapo atapata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataendeleza pale alipoishia katika awamu iliyopita kwa kusambaza umeme katika vitongoji vyote vilivyopo wilayani Ikungi.
Vijiji vyote vya wilaya hii 101 vina umeme na tunaendelea na kazi ya kuunganisha kwenye vitongoji. Mbele tunakokwenda, mkitupa ridhaa, tunakwenda kumaliza kazi yote Tanzania nzima, kila mtu awe na umeme.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida Bi Martha Moses Mlata amemhakikishia Dr. Samia kuwa wana CCM mkoani Singida wapo tayari kumpa kura za ndio mgombea huyo kwa kuwa wana imani katika uongozi wake.
Kazi kubwa ambayo umeifanya katika mkoa wetu, tukianza kutaja moja baada ya lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wetu, hatutamaliza. Lakini nataka nikuhakikishie wana Singida tunakupenda. Unazoziona hizi ni kura zako. Wamekuja kukuhakikishia kwamba hizi ni kura zako kwa sababu ya kazi kubwa ulioifanya Singida. Na mimi nasema kwa sababu ya Mama Samia, kesho ni kubwa na ni njema. Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu.
Kutoka hapa wilayani Ikungi mkoani Singida, mimi ni Saulo Steven, Jambo FM.
Kesho ya jambo la leo ni kulisoma ki-English. Tulikubaliana jana mwenyekiti?
Mbona umemaliza kwa kuongea?
Mwenyekiti JLL, tulikubaliana kwamba mwalimu Jennifer atakuja atupe mafunzo kidogo.
Kwamba hiyo tulikubaliana.
JLL saa 12 itakuwa ni kwa lugha ya Kiswahili, alafu tutatafuta muda pamoja na general manager na mkuu wa vipindi tuone tunalibadilisha, yes, kwa ya Kienglish.
Tupate ya Kinglish. Safi. Haya, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Sauti ya Umma SAU, Majalio Kyara amewasili Mombasa, Ukonga, Dar es Salaam kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni za chama leo Septemba 9, 2025. Kyara amepokelewa kwa shangwe na wanachama wa SAU pamoja na wananchi waliofika kumsikiliza, ambapo amesema ataendelea kusambaza sera na mikakati ya chama chake kote nchini ili kuomba ridhaa ya kuongoza Tanzania kwa kipindi cha miaka 5, yani 2025 hadi 2030. Hata hivyo, vyama mbalimbali vinawaomba Watanzania kuviamini na kuwachagua wagombea wao katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025.
Itakuwa ni jambo jema sana sana sana.
Haya, jambo la kimataifa. Waziri Mkuu wa Ufaransa Francois Bayrou anatarajiwa kuwasilisha rasmi barua ya kujiuzulu kwake kwa Rais Emmanuel Macron baada ya serikali yake kuangushwa kwa kura ya kutokuwa na imani bungeni. Francois amepoteza kura ya amani aliyoitisha mwenyewe bungeni kufuatia mkwamo wa kisiasa kuhusu bajeti ya kubana matumizi. Francois amepoteza kura hiyo Jumatatu siku kwa kishindo baada ya wabunge 364 kumpinga dhidi ya 194 waliomuunga mkono na kumwacha Emmanuel Macron akikabiliwa na shinikizo la kuteua waziri mkuu mpya wa saba katika kipindi cha urais wake ili kuzuia mgogoro wa kifedha na kisiasa, huku Ufaransa ikiingia katika hali ya sintofahamu. Hali hiyo imeongeza wasiwasi wa wawekezaji baada ya gharama za mikopo ya Ufaransa kupanda juu ya zile za Italia, na wachambuzi wanasema Macron atalazimika kufanya maamuzi ya haraka kuepusha mkwamo wa kikatiba na kuyumbisha masoko.
Haya, na jambo la michezo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ya jioni hii na imekutana na timu ya taifa ya Niger katika uwanja wa New Amaan uliopo visiwani Zanzibar. Taifa Stars imekutana na Niger katika harakati za kusaka tiketi ya kucheza mechi ya mchujo za kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia 2026. Kwa sasa nafasi pekee ambayo Taifa Stars inaweza kuipata ni kupitia hatua ya mchujo kwa kuanzia kanda ya Afrika na kisha dunia. Baada ya mchezo wa leo, Taifa Stars itakuwa na mchezo mmoja dhidi ya Zambia, na mpaka dakika 90 zinamalizika katika uwanja huo, timu mwenyeji Taifa Stars imemaliza kwa kupata goli moja na Niger. Hapana, Niger ni moja, alafu Taifa Stars patupu.
Imemaliza kwa tumeambulia patopo. Tumepigwa nyumbani.
Nataka kupeleka ushindi kwetu.
Inawezekana pia wakati mwingine tunatakiwa tuwe hivyo. Piga goli la mkono.
Na mkono.
Piga goli la mkono, peleka, unapindua, tunapindua meza, ushindi unarudi nyumbani.
Haya, na mimi leo naona meza kwangu ishapinduka.
Meza.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha jambo la leo, mimi ni Esther Chilato.
Nami ni Irene Kishiwa, kuwa na jioni njema.